Halo halo watazamaji wa Alobo Vibes, hapa tuko kwenye big exclusive na tuna msanii mkubwa sana mbora sana hapa kwetu Marekani. Kwa jina yake yeye mwenyewe atasema jina lake. Kwa jina unaitwa jina gani?
Mimi Bin Justin Simba.
Bin Justin Simba.
Yes.
Hiyo jina umepangiwa na wasanii au ni wewe mwenyewe?
Bin Justin Simba, that's my name, my brother. That's my name, bro.
Ni jina umezaliwa nayo?
Ndio hiyo hivyo Justin.
Justin, lakini Simba ni kale kanyororo tu.
Hivyo yani. Ushindi mwingi.
Bin Justin, naona unyama. Naona wewe mwenyewe ni Simba mwenyewe.
Ushindi mwingi bro. Unajua waga sinaga shughuli ndogo hivyo.
Na hapo pia najua wewe ni msanii tena, pia najua tena wewe ni manager wa TV ile wanaita GA Power, sio hivyo?
Gapa TV.
Ya Ga Power TV. Napenda tufafanue lengo gani na wewe kuanzisha hiyo TV au kitu gani kimekutuma uanzishe hivyo? Kwa mambo ya TV kwanza, tunaanza kwa TV hapo.
Kwa upande wa TV nafikiri unajua muziki wa sasa hivi bro, sasa hivi media inasaidia sana muziki wetu hapa Marekani. Na ukiangalia vizuri Marekani hapa hakuna media nyingi sana. Kwa that's why hiyo hapo ilikuwa ni ndoto yangu mimi kufungua TV. Kwa yaani kwanza kitambo sana nisema ilikuwa ni ndoto yangu mimi kufungua TV. So that's why nimeamua nifungue TV kwa sababu kusupport muziki wetu ambao tunafanya hapa USA na sio hapa USA na pia ndugu zetu ambao wako nje ya USA hivyo. Nafikiri hapo ndio ilikuwa lengo, kusupport muziki basi hivyo.
So hapo hapo kuanzisha hiyo TV kuna changamoto unashapitia kama vile manager?
Yes. Yes, changamoto ni nyingi kwa sababu unajua kufanya kazi na watu na watu na ufanye kile kitu maybe ambacho unakitaka wewe kukifanya sio rahisi kihivyo mzee wangu. Kwa hiyo kwanza kupata wala watangazaji wala watu ambao wana experience, so inabidi mtu uwe makini sana kwa sababu unajua kila mtu anataka kuwa mtangazaji. Kama mimi hapa nilivyo post juzi juzi Instagram story yangu, nahitaji watangazaji wengi sana kutoka TV ambao wanafanya online, ambao wanafanya Georgia, ambao wako Kenya, wapi. Kwa hiyo nilipata watangazaji wengi sana, lakini sasa hivi baada ya kuanza kufanya sasa mchujo, wachache sana ndio ambao nimeona wako serious na ambao wanajua kazi. Kwa hiyo unajua hii kazi ina changamoto sana, kwanza kwa kupata au watangazaji wenyewe na wale ambao wako serious na wale ambao wako talented. Nafikiri hapo ndio changamoto ambayo bado inanisumbua kwa sasa hivi, lakini panapo majaliwa kila kitu kitakuwa fresh. Yeah.
So pia kwa mambo ya kuchagua unaangalia kitu gani au talent gani? Kwa jana najua unaweza kuwa na mtu huyu unaona huu talent yake naona iko sawa au sio ni sawa. Kitu gani ndio application gani ndio unaenda unapitia ili wewe kuchagua huu ni bora au sio bora? Unaangalia kitu gani?
Kipi ni kwamba naangalia kwanza sound ya mtu yuko vipi, ana sound vipi. Kwa sababu unajua kila mtu anaweza kusema bro mimi naweza, lakini tunaangalia experience, una sound vipi, unaongea vipi. Hebu kwa tunapatia kidogo labda kana nani kidogo ujaribu kuingia maybe sauti ya dakika 2 tu au dakika 5 kuzungumzia maybe tuseme like maybe tuseme afanye uchambuzi kidogo, anashindwa. Utakuta mtangazaji mwenyewe anashindwa hata kuji-explain like mimi ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Yaani utakuta hata ile nani, yaani wanasemaga kwanza pale mwanzo utakuta ni ngumu sana kwake. Kwa hiyo mimi naangalia kwanza mtu ana sound vipi na like tuseme kifupi kwa yaani tuseme kifupi ni kwamba ana sound vipi yeye kama yeye na kipaji chake kiko vipi hivyo, na kweli anajituma au tu labda amekuja tu na ili mradi tu aonekane, kwa sababu unajua kuna watu wengine wanataka tu waonekane maybe tu ni waposti hivyo. Kwa mimi naangalia tu mtu uko vipi na utayari wake uko vipi hivyo. Nafikiri hapo ndio kitu ambacho nakiangalia sana. That's why ndio maana wanachuja chuja baadhi ya watu hivyo.
Bin Justin, sawa. Wewe kwa kuchagua masauti ni wewe mwenyewe au kuna mtu anaita sound engineer? Unajua hapo kuna kila mtu ako na vipaji vyao, kuna wale wanaita sound engineer. So wewe mwenyewe umepeleka watu kama aina ya hiyo au mwenyewe binafsi kama manager ndio kusema wewe naona sauti yako ni ngumu sana, wewe naona sauti yako ni bass kama nguruwe vile. So ila ulikuwa na wasaidizi kwa maeneo ya kuchagua au ni wewe mwenyewe tu ulichagua chagua?
Gapa Production tuna timu kubwa kama unafahamu. Gapa Production, ukisikia Gapa Production kwanza ndio tuna watu wengi sana. Pale kuna watu ambao wana vipaji lakini maybe hawajataka kutangaza. Kwa nafikiri watu wanakuja wengi sana DM, Bin Justin nataka kazi mara masi tofauti tofauti, mimi siwakatai. Okay, tunaongea nao ipasavyo na watuma kwa watu wahusika, kwa sababu wanakuja kwangu afu nawatuma kwa watu wahusika wanaongea nao. Sasa wale watu wahusika wao ndio ambao wanawapima, sema huyu hapa anaweza au huyu hapa bado hivyo. Kwa hiyo nafikiri watu ni wengi sana. Nafikiri kipindi kile nilipost nilipata watu kama zaidi kama ya 28 hivi, vitu kama hivyo. Kwa lakini wachache sana ambao tuliwa approve, na kuna wengi sana ambao unajua nafikiri mwezi June tarehe 25 hivi tutakuwa tumeanza vipindi tofauti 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 online nini state tofauti tofauti hivyo. Lakini sasa hivi bado tuna focus na Lana kwanza na pamoja na online TV hivyo.
Bin Justin.
Yes.
Blaza, naona unatisha aise. Cheni mwenyewe hiyo cheni inatokea wapi? Naona inatokea Dubai nini? Au imetokea ku Gap Power TV, you know. Ongea blaza, ongea. Fungua watu, fungua. Hapa tuko kwenye TV Alobo Vibes. Naona una vibe tu ya bei tu. Wewe mwenyewe ni bei. Gharama ngapi tuambie blaza? Naona hiyo sheni inangangaa au ni oro hiyo. Utokea kufa blaza hapa bure. Tuambie vizuri, tufafanue.
Ni mambo ya kawaida, unajua kwa msanii kwa kujibrandi ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo tunajitahidi kadri ya uwezo wetu, na that's why unaona nimependeza. Kwa hiyo unajua mtu akipendeza jua kwa nyuma yake kuna watu wengi sana ambao wanamsimamia. Kwa hiyo sidhani kama kwa ujanja wangu tu hivi hivi tu nafu unaweza kufika tu hivi hivi. Kwa hiyo kuna mtonyo mrefu sana ambao unatoka hapo, alafu pia kuna watu wengine ambao wanatusimamia kwa kuangalia kuhakikisha kama msanii wao amekaa mahala pake. Hivyo. Yes.
So pia wewe mwenyewe uko na manage au ni wewe mwenyewe unajimanage? Najua unaweza kuwa manager na kuna kuwa tena wale wa manager wengine wa kupatia mashauri. So like wewe mwenyewe ndio manage kila kitu au na wale wa kukushauria eti blaza, naona hapa kuna kode, labda tuingie hii itakusaidia au tuingie hii itakusaidia.
Ukizungumzia Gapa Production ni timu ya watu zaidi hata 100. Pale kuna wa managers wa Bin Justin. Kuna manager ambao wanafocus tu na wasanii tofauti. Kwa sababu unajua pale Gapa Production kila msanii ana manager wake. Kwa na tuseme like mimi ni kama vile mkurugenzi wa Gapa Production, lakini pia nina wasimamizi wangu ambao wanasimamia. Kwa hiyo nina manager watatu, alafu kila msanii pale Gapa Production ana manager wake. Kwa hiyo kifupi ni kwamba nina manager ambaye anasimamia, au tuseme like nina manager ambao anasimamia. Yes.
Jin Jin. Bin Justin. Ukiona tu mtu ni pesa. Hapo pia hapo napenda kuwa tumbie kwa hata line wili utatu wa nyimbo yako ili watazamaji nao wasikie vitu vya unavyo muro. Line ya nyimbo yako yoyote tu. Watu wafurahi kwanza.
Niimbe nyimbo au vipi?
Piga kakora kidogo tu kakosi ili watazamaji wasikie hapo.
Unajua mimi na nyimbo nyingi sana kuna
Chagua blaza, wewe ni Google hivyo.
au vipi? Unajua nina ngoma nyingi sana. Subiri kwanza, sijui kama nitaimba nyimbo gani. Nafikiri nina nyumba, I Promise You. Labda
Blaza, imba nyimbo yoyote unajisi. Hapo ni wewe mwenyewe blaza. Usikuwe kama unajivinya vinya. Hapo kwa nyumbani, jifeel kwa home, kwa Alobo Vibes TV, watazamaji wanakusikia, watu wanakuelewa, wewe kwa kama kwa nyumbani blaza. Toboa nyimbo.
Tunaimba nafikiri hapo tunaimba na yumba. Nikiwa na wanangu nafurahi kila mara, huku twanywa pombe na wengine wanacheza, madada wanacheza, makaka wanacheza, twapeperusha bendera. Asa twende kisigino, kisigino, we dada mwendo wa miguno, miguno. Nitakutoa roho mzee.
Yaani muziki imeingia hadi rohoni aise.
Mwingi mwingi sana.
Mabendera pale, kunywa pombe anacheza.
Kweli.
Na mimi Mungu akimbariki na sauti ya kuimba blaza. Tungekuwa hata pambana kwa hiyo chorus moja sio wawili.
Tunapiga mwingi au sio?
Unyamwezi huo blaza.
Au sio?
So hapo pia kwa kazi yako pia unaona support iko nyingi au aje?
Kwa upande wa kazi zangu najitahidi mimi kama mimi.
Ya kwa wewe kazi yako sa muziki sasa. Yeah.
Yes, kazi yangu ya muziki support ipo kwa sababu unajua ukizungumzia wasanii ambao maybe wana mashabiki wengi sana hapa USA, si mtu labda anajisifia, unajua labda unajua kuna watazamaji wengine wanasema, sasa huyu jamaa mbona anajikosha sana kiivo. Ukiangalia wasanii ambao wana mashabiki wengi sana hapa US, the Bin Justin number 1 bro. Mimi nakwambia ukweli.
Wewe number 1
Kwa mashabiki wa wengi.
kwa mashabiki kwa wengi.
Kweli, mimi nakwambia ukweli. Unajua hapa hakuna cha kuna nili nini. Sema unajua kila mtu ana mambo yake, lakini sio kama eti labda najisifia kiivo, lakini na baadhi ya mashabiki ambao ni support sana. Kwa nashukuru sana kwa kile kidogo ambacho ninachokipata kwa upande wa mashabiki zangu. Yes.
Mnyama mwingi huyo Bin Justin anazidia ye ni mtu wa kwanza Marekani kuwa na wasanii nyingi hapa.
Sio mzee.
Blaza, hiyo no, sio wasanii wa fan, mashabiki.
Wasanii.
Ni hapo nimekosea kidogo, lakini mtu wa kwanza kuwa na mashabiki nyingi hapa. So utatuambia siri gani inatuma uwe na mashabiki nyingi au unawatia chakula gani?
Unajua kwa cha kwanza ni kujituma. Unajua mashabiki hawaji tu hivi hivi tu wakati hautoi ngoma, hauna maajabu maybe. Unajua mashabiki wapendaga mtu ambaye like yuko simple. Mashabiki hawapendi mtu ambaye anadharau. Unasikia bado si bado na, unajua si bado tuko tunatafuta njia, hatujakuwa sana kiivo, you know. Kwa hiyo unatakiwa kwanza, kuna wakati mwingine inabidi wasanii tuwe tunajitahidi yaani kujishusha angalau kidogo. Lakini mimi nafikiri mashabiki wanakuja kwa sababu natoa kazi nzuri, natoa kazi kwa uharaka. Unajua mimi sijawahi kukaa kwenye YouTube channel yangu nikifanya maybe like 3 months au miezi miwili nikose kuachia mashine. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Na hili pia nafikiri ni kitu ambacho kinanisaidia sana kwa mashabiki zangu kunielewa sana na kuja kwa wingi zaidi. Na unajua unaweza kutoa ngoma si kila siku, lakini ngoma yako sio kali wala haihiti. Kwa hakikisha umefanya ngoma hit song na ngoma yako mashabiki wauelewe, kwa sababu ukifanya ngoma kali mashabiki wengine wanaongezeka kupitia ile ngoma yako ambayo ulitengeneza. Kwa nafikiri kutoa kazi kwa haraka inanisaidia sana, pia kujitahidi kutengeneza hit song inanisaidia sana kuwa na mashabiki wengi. Yes.
So hapo we ile kutotoa umesikia ladha za watu, sio hivyo? So fresh fresh hapo my boy Bin Justin. Utashauria ni kitu gani kwa watazamaji wa Alobo Vibe, you know?
Watangazaji wa Alobo Vibe kwanza mimi nawafuatilia sana, mnafanya vizuri. Alobo Vibe ni TV ambayo inafanya vizuri sasa hivi Marekani. Ina exclusive interviews nyingi sana za wasanii kutoka Afrika, kutoka hapa US pia niwapongeze sana. Na watu tusupport kwanza, tusupport kwa mambo yetu kwanza. Mimi nasemaga USA first bro. Tusupport kwanza mambo ya USA kwanza, afu mambo mengine atakuja baadaye. Kwa hiyo cha msingi tu wasanii watu tujitume sana, tujitume sana, tujitahidi sana kutengeneza hit song. Unajua msanii, unajua sisi kama sisi
Maana ya hit song ni nini? Kwa jua tufafanue watu, kwa jua hapa wengine watu wajui maana ya hit song mkiswahili. So napenda tufafanue vizuri.
Hit song, unajua hit song ni ile ngoma ambayo inakwenda kilomita sana. Unajua ukitengeneza hit song inaweza kupatia hata matuzo, hata tuzo 20, hata tuzo sijui ngapi huko, kwa sababu ya hit song. Lakini kuna good music, kuna best song, alafu kuna hit song. Hit song ni ile ngoma ambayo inakwenda kilomita sana, utakuta inakwenda worldwide, alafu hiyo ngoma huwa haikawiyagi. Inaweza kufuta like maybe mwaka mmoja au miezi 6 au miezi kadhaa inapotea tena, lakini imekuingizia show nyingi, umepata fan base kubwa, umepata deal, au utakuta umepata vitu vingi sana, mashabiki ni, au utakuta mambo mengi. Zile hapo ndio zile hit song utakuta zimekwenda kilomita kabisa. Kwa hiyo wasanii tunahitaji sana kutengeneza hit song na pia tunahitaji kutengeneza good music.
So hivyo nyama mwingi huo blaza, good music.
Nini hivyo.
So hapo pia wewe unaamini leo kudafesa utawina kuimwa category pale.
Yes, 100% naamini nitachukua tuzo. Kwa sababu sijui sasa, lakini naamini nitachukua tuzo, lakini kufuatana na kazi zangu ambazo nilifanya last year najiamini, na najiamini kwa kazi zangu pia naamini mashabiki wote ambao najua tuna mashabiki wengi na sidhani kama nitakosa tuzo.
Tuzo gani?
Yawezekana maybe, lakini
Blaza, hujaamini tena?
unajua vitu kama hivyo hatujui, lakini naamini tu 100%.
Unaamini.
Mimi hapa nachukua tuzo mzee. Yes. Yeah, lakini I don't know mambo ya baadaye itakuwa vipi, lakini naamini 100% mimi nachukua kitu hapo. Yes.
Watazamaji wa Alobo Vibe mmesikia hapa. Nyama mwingi. Jamaa, onyesha kwa mikono hivyo watu waone.
Mambo mengi sana.
Watu waone, onyesha watazamaji wa Alobo Vibe TV waone vitu vinangangaa, mtu mwenyewe dinete yenyewe inatokea dinete inatokea China wapi? Naonesha meno wao. Naona meno ni machuma tu.
Au vipi mzee? Kindi mwingi mzee. Hakuna kitu kidogo bwana.
Mablaza huyo hapa I say.
Simba man.
So yeye mwenyewe anajiita Simba.
Yes.
So watazamaji wa Alobo Vibe, kabla ya subscribe, make sure una subscribe na comment na share ili tuweze kukuza ujumbe wetu. Alobo Vibe sio yangu, Alobo Vibe ni fahari yetu sisi wote.
Yes.
Asante sana.